Kupata mwanamume hulia ameshuka mdomo namna hii, ila utaona limevilimili kwenye kike kike, lakini hakika Mungu amejalia. Kama Mungu amejalia, mtu hawezi kulia na kuangalia juu. Huwezi kuona na wewe ukimwona mtoto yualia, mwambie angalia, angalia ile, atakata kilio. Mungu ataka ukilia ulie uiname, hataki ulie uangalie. Kwa hiyo hapa tumeelezewa wanawake, jamanini, tafadhalini, ruwaidaka bilqawarira ya Anjasha, taratibu na hizi chupa tuwapelekeni taratibu hawa wanawake, hasa kutakuja sasa huku kwenu kuna uchaguzi karibu. Mwenyezi Mungu aupitishe salama wale ambao kwamba ni kheri kwa ubinadamu na Uislamu, Mwenyezi Mungu awape, na wale ambao kwamba si kheri, Mungu awape lenye kheri kwa wao. Lakini wanawake, cha msingi ni kura yako kwa ule unayemuona huyu ni maslahi kwako au kwa jamii, si mwili wako. Wanawake kama hizi kura zimewahalalishia vingine, hata kwenye maulidi uona kama amehalalishiwa wewe kwenye mtume, ati kuna bogi la mtume kwa mwanamke ukatia kiuno kwamba ile bogi la mtume. Mtume hataki bogi, mtume anataka heshima yako. Haya ndio muhimu, tuelezane. Wanawake hutezeshwa mpaka kwenye maulidi tena na wakachukuliwa na mavideo. Yaliwahi kukatazwa haya mambo. Leo nimeona kuna viongozi hapa, shekhe wa mkoa, sijui kama unajua, hujui kwenye ile video ni mkoa gani ule ni mkoa gani, lakini ni huku kule kwetu alhamdulillah kidogo hayajafika kwenye wanawake kucheza hadharani katika shughuli ya maulidi, au wanaume kwenda kucheza kwa wanawake. Haya hayako. Kwa hiyo wanawake taratibuni, ikiwa kwenye maulidi hayafai, hakuna kwingine mwanamke atoke barabarani amejivalia sampuli sampuli nini. Leo ni siku ya kuonesha mapenzi ya chama changu. Onesha mapenzi lakini kwa heshima. Usisahau heshima yako, usisahau murua wako, usijisahau kama wewe ni mwanamke. Uislamu ulikuja ukakwambia jihifadhi. Uislamu ulikuja ukamwambia, ukakataza wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna. Hawa ni watwana, hawa ni vijakazi, hatufai kuwatoa, kuwalazimisha kuvunja heshima. Leo waungwana wenyewe wavunja heshima. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala ras. Ni makosa. Tushangilie utakachokishangilia, lakini angalie Mungu mwanzo, hii njia yafaa. Na sisi wenye kutaka kushangiliwa, kutaka kusapotiwa, tusiwalazimishe tukatoka nje ya mipaka. Wallahi jamani, kabla hujaenda kuambia watu nichagueni, chagua, mchague Mungu. Man kana Allahu maa faman alayhi, atakayempata Mungu kakosa nini? Ukimpata Mungu umekosa nini? Na ukimpata Mungu umepata kila kitu. Kabla hujataka watu wakuchague, muombe Mungu akuchague. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Thumma yudha'u lahu alqabul fil ardh. Watu hawajui kwa nini wamekuchagua, si wao, ni nani? Lakini ukimsahau ndipo pale utachaguliwa, pengine upite, lakini iwe ni mitihani kwako wewe. Badala iwe ni sababu ya kuingia peponi, iwe ni sababu ya kwenda motoni. Nasallallahu salama wa salama. Na hakuna faida ya uongozi wowote hata wa dini ikiwa mwishowe itakuwa ni moto, na hakuna hasara ya uongozi wowote mwisho hata wa kidunia itakaokuwa mwishowe ni kuingia peponi. Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi wetu wa serikali, Mwenyezi Mungu atawahifadhi, na Mwenyezi Mungu wao na viongozi wao, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape wale wayatarajio na zaidi wayatarajio. Ndugu yangu shekhe letu, ingawa amesema hakunialika, lakini namwambia mara hii nimekuja hukunialika, mwakani ukinialika si.
Amesema yeye, mimi hakunialika, nimekuja. Mwakani akinialika, dawa yake akinialika nitakuja, lakini akinialika siji. Sasa mimi na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.